Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMendTV, unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado. Na katika makala hii tutaongelea sababu za watu kuwa na makengeza ama malienge maarufu duniani kama strabismus, ambayo wengine huzaliwa nayo lakini huja kuisha, lakini pia kuna wengine huzaliwa safi tu lakini huja kuwa nao mbeleni. Hivyo tutaweza kuona ni sababu gani ambazo hupelekea hali hiyo kuweza kutokea ya malienge ama hii strabismus kama inavyojulikana duniani kote. Si kwamba kama huna haiwezi ikakukuta, inaweza ikakukuta, lakini ni kutokana na sababu tofauti ambazo zinaweza zikakukuta na kuweza kupata tatizo hili la malienge ama makengeza alimaarufu kama strabismus. Vitu ambavyo husababisha tatizo hili la strabismus ama malienge ama makengeza kwa watu wengine wanavyojua ni kwamba husababishwa pia na matatizo ya macho, hasa jicho la upande mmoja likiwa na tatizo wakati wa kuona mbali ama kuona karibu. Kwa hiyo tatizo hili la macho haya ya namna hii, hasa la upande mmoja likisumbua, ni kwamba huweza kumtokea mtu kushindwa kufocus vizuri, hasa katika kuona upande sawa na jicho lingine, na kujikuta jicho la upande mmoja kukosa direction au kukosa mwelekeo na kutazama upande mwingine. Na mara nyingi ili kuweza kutatua tatizo hili hutatuliwa kwa miwani maalum ambayo itasababisha kurejesha vizuri mishipa na kukaa katika usawa, hasa jicho hilo moja ambalo limekosa mwelekeo na kutazama upande wake ambao mtu huyu hakutarajia kutazama huko, lakini kutokana na matatizo hayo ya macho basi likakosa direction na kutazama upande mwingine. Lakini pia muda mwingine macho haya ya malienge ama makengeza ama tatizo hili almaarufu kama strabismus huweza kumtokea mtu yoyote pindi atakapopatwa na tatizo la stroke, ambayo stroke hii hupelekea upande mmoja ama pande zote kuweza kuparalyze. Hivyo stroke hii pia ina uwezo mkubwa wa kuchangia macho haya ya makengeza, kwamba jicho la upande mmoja likawa halina ushirikiano na jicho la upande mwingine, hasa pale mtu ambapo anaipata stroke hii alafu inaambatana na kuparalyze kwa upande mmoja. Lakini pia husababishwa na tatizo la mishipa ya fahamu. Kama mishipa ambayo inatoa taarifa kwenye ubongo kuelekea machoni itakuwa na matatizo, mtu huyu pia anaweza akapata tatizo hili la makengeza ama malienge ama alimaarufu kama strabismus na kushindwa kutazama upande mmoja sawa na jicho lingine kama yeye alivyokuwa anahitaji. Kwa hiyo ni kitu ambacho hujitokeza pindi mtu atakapokuwa pia na matatizo katika mishipa yake ya fahamu. Lakini pia kama mtu huyu atakuwa ameshapata majeraha ama mshtuko katika maeneo yake ya kichwa, hasa upande wa ubongo, ni kwamba pia inaweza ikachangia tatizo hili la makengeza ama malienge alimaarufu kama strabismus na kujikuta kushindwa kuwa na uwezo wa macho yake kutazama mwelekeo mmoja, hivyo unakuta lingine linatazama upande mwingine, lingine upande mwingine. Hii hutokea na tatizo ambalo huwakumba watu tofauti. Lakini pia endapo jicho litakuwa lina tatizo la uakisi wa mwanga, na maanisha mionzi ya mwanga, kama itakuwa na matatizo, ina uwezo pia kumsababisha mtu huyu kupatwa na tatizo hili la malienge ama makengeza. Na hii ni pale mwale mtuo ama mwale akisiwa unapokwenda kusababisha hitilafu katika retina na retina kukosea kutoa taarifa upande wa mishipa ambayo inatoa taarifa katika ubongo, ni kwamba automatic mtu huyu jicho lake linaweza likapatwa tatizo hili la makengeza na kukosea mwelekeo kutazama upande mwingine. Kwa hiyo ni matatizo ambayo humkuta mtu yeyote pindi ambapo anaweza akapata matatizo haya. Lakini pia kama kuna matatizo ya homoni, inaweza ikawa ni kushuka kwa homoni ama kuzidi, napo pia huweza kupelekea tatizo hili, hasa homoni ambazo zinapatikana maeneo ya kichwani. Lakini pia watu hawa hawajakosa asili zao. Wengi wamekuwa na asili ambazo zinasababisha watu hawa kuweza kupendwa. Pia kwa baadhi wanakuwa na yale makengeza ama malienge ambayo yanakuwa na mvuto, lakini pia kuna asili zao kiujumla ambazo Zipo kama hivi. Watu hawa huwa wanajiamini sana, lakini pia wachache huwa na aibu. Kwa hiyo utakuta kama anakutazama sana direct, lakini utakuta jicho lake lingine labda limehama upande, au yanaweza yakawa anatazama upande ambao unaona kama hakuoni, lakini kumbe anakuona vizuri. Lakini pia watu hao wana asili ya kupendwa sana, kutazamwa sana machoni mwao, hasa wakiwa wanajaribu kutazamana na mtu. MALIENGE yao kwa sometimes huwa yanavutia sana. Lakini pia baadhi yao huwa wacheshi na huwa na vituko sana. Kuna ambao MALIENGE yao hufanya kama sehemu ya vituko na kujaribu kuchekesha watu, hasa wakishagundua kwamba watu wanafurahi kupitia MALIENGE hayo walionayo. Lakini pia wana bahati pia ya kupendwa na watu tofauti tofauti, hasa ukikuta kuna wale wenye MALIENGE ya kuvutia. Unakuta mtu anasema manzi yangu ni mkali na ana MALIENGE ya kuvutia. Hiyo ni misemo baadhi unaweza ukaikuta iko kwa watu ambao wamekaa na watu wa aina hii. Lakini pia wapole kimtazamo, lakini wanakuwa na hasira sana, kwamba ukiwaangalia hivi unaweza ukadhani kwamba ni wapole, lakini pia huwa na hasira sana kiuhalisia na kama asili yao. Lakini pia ni wazuri sana, wanakuwa na wavumilivu sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya MALIENGE ambayo ni mazuri yanayokaa kama kurembua fulani hivi. Watu hupenda sana MALIENGE ya namna hii, na wengine wanajaribu hata kufosi, japo wajaribu kupata kwa muda ili kuwavutia watu wao wa karibu. Lakini tuangalie sasa, je, mtu huyu anaweza akapata matibabu ama anaweza akapata huduma yoyote ile ikampa msaada kuweza kurudisha macho yake katika usawa au kurudisha macho yake kawaida? Hii inawezekana kabisa na ni tatizo ambalo lina matibabu, lakini matibabu hayo yamegawanyika katika njia hizi tofauti. Njia ya kwanza ni kupitia upasuaji ama surgery, lakini pia njia ya pili ni kutumia dawa, njia ya tatu ni miwani, njia ya nne ni mazoezi maalum ya macho kwa ajili ya kuikaza misuli ya macho ambayo inakuwa imelegea na kushindwa kurejesha jicho katika usawa wake. Lakini pia hutibika kwa kupitia miale maalum ambayo humulikwa machoni na kuweza kukaza misuli hiyo ambayo inakuwa imelegea. Niseme asante sana, tukutane katika makala nyingine. Goodbye.